Huko Butiama, nyumbani kwa Mwalimu Nyerere, imetangazwa kuwa Kanisa Katoliki linaendelea na mchakato wa kumtangaza Mwalimu Nyerere kuwa ni mtakatifu. Paroko msaidizi parokia ya Butiama, Padri Alfred Kweni, amesema wakati wa ibada maalum ya kumwombea Mwalimu kuwa ni muhimu wa Tanzania kuendelea kumwombea Mwalimu Nyerere na kwamba ni wajibu wa kila mtu kuishi maisha ya kunyenyekeza ili kujiweka karibu na Mungu kama alivyofanya Mwalimu enzi za uhai wake. Uongozi wa Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA nao umezungumzia programu tofauti za kumwenzi Mwalimu. Innocent Alois amehudhuria, yupo Butiama na haya ni maelezo yake.
Ni katika kanisa la Mtakatifu Maria wa Fatima hapa Mwitongo, kijijini Butiama. Tukumbuke kwamba Kanisa Katoliki hivi sasa lipo katika mchakato wa kumtangaza hayati Baba wa Taifa kuwa ni mwenye heri.
Katika utaratibu wa michakato ya kutangazwa watakatifu, moja ya sharti ni kwamba askofu jimbo kule alikofia anaandika Vatican kuomba kwamba sisi tunaonesha nia ya kutaka kuanzisha mchakato, na moja katika masharti yanayopaswa yaambatane na ombi hilo, inabidi atoe ushuhuda wa awali kuonesha kwamba ni kweli huyu ambaye anaombewa mchakato wake uanze anavyo vigezo vya kuruhusu mchakato uanze. Sisi tunachokifanya leo, tunasali misa ya kumwombea ndugu yetu Baba wa Taifa, mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere.
Baada ya kuhitimishwa kwa ibada hii maalum, ilitolewa nafasi kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia viongozi wa serikali na hata wale aliopata kufanya nao kazi hayati Baba wa Taifa kutoa salamu zao mbele ya waumini wa kanisa hili.
Mwalimu aliongozwa na imani ya utu wa binadamu. Aliamini binadamu wote waliumbwa sawa na Mungu.
Alikuwa ni mtu wa familia ya wote wanaopigania haki na usawa wa binadamu.
Na hapa nyumbani, bodi ya wakurugenzi wa TANAPA imeweza kuitembelea familia hii na kukabidhi tamko alilopata kulitoa hayati Baba wa Taifa mwaka 961 kuhusiana na masuala ya uhifadhi wa mazingira.
Tamko ndilo lilikuwa kama sera ya wanyamapori na limetuongoza miaka yote mpaka leo. Na mafanikio yote mnayoyaona, contribution ya uhifadhi kwenye uchumi wa nchi hii umetokana na hilo tamko la Mwalimu Nyerere la Septemba mwaka 1961.
Kupokea hili tamko, basi nafikiri litakuwa limeanza kujulikana vizuri zaidi kwa watu ambao hawako moja kwa moja kwenye shughuli za uhifadhi, na ikatoa ile picha sasa ya jinsi gani Mwalimu Nyerere alikuwa ni mtu ambaye alijali sana swala la kuhifadhi mazingira.
Hivi ndivyo ambavyo wakazi wa mkoa wa Mara na Watanzania kutoka maeneo mbalimbali walivyohitimisha kumbukumbu ya miaka 20 tangu kifo cha hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naitwa Innocent Alois wa Azam News.